Barua ya wazi kutoka kwa Zuchu kuelekea Wasafi FM ikiwa shambulio, ikiwa crash. Sana sana hapa analenga kipindi cha Mashamsham. Wacha tusome ujumbe wa Zuchu unasemaje. Hembu naomba nitoe tamko, sina haja wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu. Ifike hatua mutafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi. Sijawahi kumshikia pastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya ya kudisrespect na kutafuta comment na like. Barua yenu ya wazi. Twende peji ya pili, anasemaje? Maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi, vipindi vyote. Ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake, mtatafuta namna muniongelee. Kama rahisi sana kung'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe nao naye wakang'ang'anie, tuone kubwa sijaliona. Nazaliwa mamangu tayari maarufu. Nazaliwa mamangu tayari ni maarufu. Hamuoni kumaliza, anamaanisha hamuoni nikimaliza redio wala ndugu zangu na watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama ntamfata na mabomu. Stupid nonsense. Embu choreni mipaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiri nione this time nipeleke mbwa mahakamani. Kutwa ndoa ndoa ndoa, hatuli vikatushuka. Do you think it's fair kila siku Zuchu kuzungumziwa kuhusu hili swala la ndoa? Majina mengi kapewa, ni king'ang'anizi, analazimisha ndoa au yeye hapendwi, vitu kama hivyo. Me, I think this is so personal issue. Haina haja watu kumwingilia kwenye maamuzi yake. This is her life. Sidhani kama kinahitaji ushauri. Yeye mwenyewe ni mkubwa enough kudecide nini anataka kwenye maisha yake. So Juma Lokole, kama ni swali alilokuwa anapendaga sana kuliuliza, sasa huu ni ujumbe wake. Leo umepata majibu yako. Na kubishana na mwanamke, I don't think is a good idea, na hakuna siku unaweza ukamshinda mwanamke. For my advice, nitasema just mind your business. Why can't you do your job? Nini kilichokuleta hapo ofisini ni kazi. Hebu fanya kazi yako inastahili ufanye nini. Ukishamaliza toka, katafute kitanda, hebu lala, tuliza stress zako. That's all I had. Mwanadada leo alitokwa na hilo pofu na akiwaonya Wasafi FM wote. So that's all I had and I hope utasubscribe kwenye channel yetu na kulike na kushare na marafiki zako. Utakuwa umetisha sana.